Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kukutana leo kwenye tukio hili ambalo ni muhimu sana kama ambavyo umeanza kuona toka tulipofika pale nje na kuona jinsi ambavyo vijana mabinti mahiri wameweza kuanzisha miradi mbalimbali, lakini pia wameonyesha ubunifu wa kipekee. Mheshimiwa mgeni rasmi, nitumie fursa hii pia kukushukuru kwa kutenga muda wako kuja kuongea na vijana. Mara nyingi pamoja na kwamba ni siku nyingi, lakini kila nikikuona huwa naona image ya vijana, na umekuwa unaibeba siku zote na imekuwa passion yako. Na mkurugenzi alivyoniuliza kwamba tumwalike nani aongee na vijana siku 6, alivyotaja kwamba Mheshimiwa Jokate atakuja kuongea na nyie, na nafikiri msubiri sana, kuna mambo mazuri atawaambia. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo tunazungumzia mabinti mahiri na tunaangalia kizazi ambacho tunategemea kiwe na maono, uwezo, nidhamu, uthubutu na kuleta mabadiliko chanya kwa jamii. Tunazungumzia mabinti ambao wanathubutu kuota ndoto kubwa na kufanya kazi kwa bidii ili kutimiza ndoto zao kupitia elimu. Katika taasisi yetu ya Uhasibu Tanzania au TIA, tunaamini kuwa elimu ni msingi wa maendeleo ya mtu binafsi na taifa kwa ujumla. Ndiyo maana taasisi yetu imeendelea kutoa fursa sawa kwa wanafunzi wote wakiwemo mabinti ili waweze kukuza vipaji vyao na kufikia malengo yao ya kitaaluma na maisha. Na naomba niazime neno ambalo umewaambia wajasiriamali pale nje kwamba haya tunayofanya hapa ni safari tu, lakini destination yetu itatokana na mambo ambayo tunajifunza na ambayo tunaamua kuyafanya baada ya kumaliza masomo yetu hapa kwenye taasisi ya uhasibu. Ninafurahi sana kuwaona mabinti wa TIA wameendelea kufanya vizuri katika taaluma mbalimbali zikiwemo taaluma ambazo watu wanadhani ni ngumu: uhasibu, usimamizi wa biashara, tehama, ununuzi, ugavi, rasilimali watu na nyanja nyingine nyingi ambazo zinatolewa na taasisi yetu. Wamekuwa wakionyesha ushindani mkubwa wa kitaaluma, ubunifu wa hali ya juu na uwezo wa uongozi ambao unatia moyo sana. Mafanikio haya ni ushahidi kuwa mwanamke akiamua anaweza kufanya mambo makubwa sana. Mabinti hawa wameonyesha kuwa hakuna taaluma ngumu kwa mwanamke mwenye bidii, nidhamu na kujituma. Ndugu wanafunzi, pamoja na mafanikio haya bado tunatambua kuwa kuna changamoto zinazowakabili baadhi ya mabinti katika safari yao ya elimu. Changamoto hizo ni pamoja na vikwazo vya kifedha, mazingira yasiyo rafiki, ukosefu wa kujiamini pamoja na ushawishi hasi kutoka katika jamii na mitandao ya kijamii. Lakini na imani haya yote tukianza kukaa pamoja na kubadilishana mawazo kama leo tutayashinda. Kupitia taasisi yetu tumeendelea kuweka mazingira bora ya kujifunzia, kuwajengea wanafunzi uwezo wa kukabiliana na changamoto nilizozitaja, na tunaamini kuwa kila binti ana uwezo wa kufanikiwa ikiwa atapata msaada sahihi, ushauri mzuri na nafasi ya kuonyesha uwezo wake. Napenda kutumia nafasi hii kuwahimiza mabinti wote wa TIA kuendelea kusoma kwa bidii, kuwa wabunifu na kujiamini. Msikubali changamoto ziwe sababu ya kuacha ndoto zenu. Kumbukeni kuwa elimu ni ufunguo wa maisha na msingi wa mafanikio ya baadaye. Aidha, ninawahimiza kuzingatia maadili mema, nidhamu na uwajibikaji, na mafanikio ya kweli hayaishii kwenye kupata vyeti peke yake, bali yanahusisha pia kuwa raia wema wenye maadili na wenye mchango bora kwa jamii inayotuzunguka. Kwa mabinti mahiri na kama baba sasa, naomba kuwakumbusha kwamba Dunia ya leo inahitaji wanawake wenye uwezo wa kufikiri kwa ubunifu, kwa kutumia teknolojia sahihi na kushiriki kikamilifu katika maendeleo ya uchumi wa taifa. TIA itaendelea kuwa bega kwa bega na ninyi kuhakikisha mnafika safari yenu ya kitaaluma na maendeleo binafsi. Niwakumbushe tena, tunazo ofisi mbili ambazo mzitumie vizuri. Tunayo ofisi ya Director of Student Services yuko hapa na timu yake mmeiona, lakini pia tumeanzisha kitengo maalum cha Career Development Program. Kiko chini ya Bwana Imani Matonya. Kwa hiyo ukiwa na idea yoyote, niombe uipeleke pale, ikiwa kwenye prototype, sisi tutakusaidia. Mkumbuke tumeanzisha Innovation Hub, tutaichakata, tutakusaidia kuiboresha, baadaye tutakuunganisha na taasisi mbalimbali ambazo zitakuwezesha kuikuza. Kama ni swala la uzalishaji, tumeona wanaotengeneza juice, tutaunganisha na SIDO, lakini pia tumeona ambaye ametengeneza mfumo, tutamuunganisha na BRELA ili aweze kupata ile intellectual patent IP, mtu asije akaiba utaalamu wake. Kwa hiyo niombe haya yote yafanyike, na mwisho pale mnapohitaji kusaidiwa kifedha, tutaunganisha na financial institutions ili muweze kupata fedha za kutengeneza hicho mnachotaka kukifanya. Nirudie kusema swala ambalo nimelisema mara kwa mara, wanafunzi wetu sasa hivi wa TIA tuko 37,000, ni chuo kimoja tu hicho, 37,000 kwenye kampasi zetu 8. Mnafahamu idadi ya ajira zinazotolewa. Baadhi yetu mtaajiriwa, baadhi yenu mtabidi muajiri wenzenu. Sasa niwahamasishe tuwe kwenye lile kundi ambalo litajiajiri na kuajiri wengine, na kwa maana hiyo tutaisaidia taifa pia kwa kuja na kazi mbalimbali. Mmeona juisi zilizotengenezwa, mmeona keki zile, na uhakika baada ya muda kama ataweza kuajiri wengine 10, atakuwa amepunguza kwa kiasi kikubwa sana tatizo la ajira hapa nchini. Mwisho nisisitize kwamba tuendelee kujenga mazingira yatakayowawezesha mabinti kusimama imara, kuamini uwezo wao, kutimiza ndoto zao, na mafanikio haya yatasaidia sio tu kwenu mabinti na chuo, ila pia kwa taifa zima. Kwa kumalizia, napenda kuwapongeza mabinti wote wa Taasisi ya Uhasibu Tanzania, na naomba tupigiane makofi. Nawapongeza sana kwa juhudi zenu katika masomo, lakini pia kwa wazo hili ambalo limeletwa kwetu na Makamu wa Rais ambaye yupo hapa, mmemwona. Ni wazo limeanza kidogo kidogo, lakini kama ambavyo tumeanza mawazo mengine, niombe na hili wazo pia tulikuze. Tulianza kidogo kidogo kufanya TIA Marathon mwaka juzi, mwaka huu tumeifanya tena, lakini pia tumeanzisha career development kidogo kidogo. Mara ya kwanza tuliwapeleka wanafunzi bora Mount Kenya University kujifunza na tukalipia baadhi yao. Mwaka wa pili tukawapeleka Uganda, Makerere University, na tukawalipia baadhi waliofanya vizuri. Mwaka jana tuliwapeleka UNISA South Africa na tukalipia pia wale waliofanya vizuri. Niendelee kuahidi kwa niaba ya management kwamba yeyote anayekuja na business idea na innovation ambayo ni nzuri, taasisi yetu tutaendelea kumsaidia ili aweze kuikuza liwe jambo kubwa na liwe kwa manufaa ya taasisi, lakini pia kwa nchi yetu. Mwisho, kwa kuwa mimi sio msemaji, tumemwalika mgeni wetu, niombe nisimalize vitu vingi ambavyo amejiandaa kutuambia. Nitumie fursa hii kukuomba Mheshimiwa Jokate, uje uongee na mabinti, wanakusubiri sana toka asubuhi, na naomba wote tusimame tumpigie makofi wakati anakuja kwenye jukwaa kwa ajili ya kuongea na sisi.
Hello? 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 Hi! Mambo vipi?
Kabla sijaanza kuongea, mimi napenda tuchangamke. Hebu niambieni wimbo gani mnaupenda tucheze wote kabla sijaanza kuongea.